Alright, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Fumbo lililofumbwa kwa muda sasa limepata majawabu ambayo tumeweza kuyashuhudia na ni majawabu matatu ambayo yameshuhudiwa leo katika viwanja ambavyo Simba walikuwa na tukio lao. Jezi tayari zimezinduliwa, ni jezi tatu, jezi kiti tatu ambazo zitaenda kutumika kwenye michuano ya kombe ya klabu bingwa Afrika. Na hisi utakuwa ukitazama katika skrini yako ni jezi tatu pamoja, ikiwepo jezi nyeupe ya jezi ya blue pamoja na jezi nyekundu. Hizi jezi zimeendelea kubeba vifua vya Watanzania kwa kuendelea kuwa na kampuni ya Visit Tanzania ambayo itaendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania katika viwanja mbalimbali vya kimichezo, ukiwa unalinganisha na klabu nyingine yoyote katika ligi yetu ya Tanzania. Simba kupitia afisa habari wao Ahmed Ally amesisitiza na kusema kwamba wao wameendelea tena kuingia ubia na kampuni ya Visit Tanzania kwa ajili ya kuendelea kupromote utalii wa Tanzania, kwa maana wamekuwa na wakati mzuri kwa muda wote ule ambao wameshirikiana kuendelea kuwa nao kwenye michuano hii ya klabu bingwa Afrika, lakini pia kwenye michezo mingine yote ambayo wamekuwa wakishiriki kombe la shirikisho, na wanapokuwa wakipata wasaa wa kwenda nje basi huvaa jezi hizi kwa ajili ya kuendelea kufanya promotion. Lakini amesisitiza kwamba kwa msimu huu wameingia mkataba na M-Bet kwamba hizi jezi zitakuwa zikitumika wakati wa mechi pekee, ila wakati wa kusafiri, mazoezi na shughuli nyingine zote za club zikiwa katika viwanja vya huko ugenini kwenye michuano hii, basi zitakuwa zikivaa jezi ambazo zina mdhamini wao mkuu na ni M-Bet, si mdhamini mwingine bali tu ni M-Bet ambaye ataendelea kuwa kwenye vifua vya wachezaji wa Simba. Hivyo zimezinduliwa kiti tatu ambapo kuna kiti ya home, kiti ya away pamoja na kiti ya kufanyia mazoezi kama wachezaji wakiwa wanaingia uwanjani dakika chache kuelekea mchezo kuanza. Jezi ambazo zimezinduliwa kuna nyeupe, kuna blue, lakini pia kuna kiti nyekundu ambayo zimezinduliwa kwa usiku wa leo kuelekea michuano hii ya klabu bingwa Afrika. Simba walikuwa wako nyuma, tulikuwa tunasubiri tuone ni kitu gani ambacho watakifanya hii leo. Hatimaye tumeweza kushuhudia jezi safi kutoka kwa Vunja Bei na shuka ndani ya Tanzania, na tumeweza kuona jezi nzuri ambazo zina viwango vya hadhi ya mashindano husika. Wewe unaona hapo jezi yako ipi pendwa kati ya hizo jezi ambazo zimeweza kuzinduliwa usiku wa leo tarehe 7 Februari mwaka 23, jezi za Simba kuelekea michuano hii ya klabu bingwa, ambapo tumeshuhudia mengi yakiendelea kufanywa na timu hii. Nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa ya Arena Sport, nikwambie uko sehemu sahihi. Fanya kitu kimoja, weka comment na sisi tutapita nayo, like, share video hizi kusudi uweze kuwafikia wengi, kwa maana ndio lengo na dhumuni letu sisi kuwafikia wale watu wote wanaotaka kuzipata habari. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoswe Brand. Until next time, bye bye. Sina la ziada tena.